Asante sana Andrew Juma kwa taarifa hiyo. Tuzidi kukutaarifu na ni kuwa Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake imeanza mchakato wa kuigeuza Kenya kuwa taifa la kiwango cha kwanza katika kipindi cha miaka 30 ijayo. Akizungumza katika kanisa la AIC jijini Nairobi wakati wa sherehe za miaka 70 ya kanisa hilo, Rais Ruto alifichua kuwa amezungumza na takriban asilimia 80 ya wabunge pamoja na viongozi wa kisiasa akiwemo Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na Gideon Moi. Aidha, aliwasihi Wakenya kushirikiana na kuwa na imani na kuchapa kazi kwa bidii ili kuwezesha kufikia dira hiyo kufikia mwaka wa 2055.
Bwana, ukatembee na wao kama mchungaji mkuu.
Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible. Mimi, I want to tell you, the people of Kenya, we have what it takes. We have the ideas. We have the knowledge. We have the plan. We have the people, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime by 2055. Na mimi nawaomba nyinyi nyote tushirikiane, tuungane, tufanye kazi kwa pamoja.